Mhitaji.
Hizo zote ni tetesi, kwa sababu kama endapo watafanya hivyo, Simba kuna hela ya kumtoa huyo mchezaji kutoka huko Misri kumleta hapa? Kusema kweli hakuna pesa. Hayo ni maneno ambayo yanaongeleka tu. Mimi nafahamu mambo mengi ndani ya Simba, sio vizuri kuyaweka hadharani, lakini uwezo wa kumsajili mchezaji Fiston Kalala Mayele ni mambo ambayo tunalishana matango. Fiston Kalala Mayele mshahara anaochukua pale ni milioni 86. Endapo ukimchukua kwa mkopo akitoka kule Pyramid, ina maana kila mmoja atakuwa analipa nusu. Simba hawana uwezo wa kumlipa milioni 40 na ngapi? 43. Ni kitu ambacho tunachekeshana.
Mna tajiri?
Tajiri gani? Tajiri wa kununa, tajiri wa kususa. Tajiri kaisusa timu. Wachezaji wanadai mishahara. Wachezaji wanadai posho. Mchezaji anahitaji kujituma ili aweze kupata kitu ambacho anajua mimi jasho langu nalitoa kwa sababu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku, kama kweli mtu anahitaji timu iwe kwenye ubora katika bara la Afrika, uwekezaji, uongozi, wachezaji wenye quality, umemaliza. Lakini bila hivyo tutaendelea kustruggle sana katika nusu finali. Tutaisikia kwenye bomba. Mimi na wewe tutakufa, kizazi kinachokuja kitakufa. Hatuwezi kwenda nusu finali kama timu itakuwa ni ile ya kuungaunga. Hatuwezi kwenda. Timu ni uwekezaji. Timu inahitaji quality ya wachezaji, uongozi bora, boresha mishahara ya wachezaji. Sijui unanielewa?
Kuelewa.
Basi na hakika kila mchezaji anapojitoa anajitoa kwa uhakika zaidi, anajua kitu gani ambacho anakifanya.
Tunaelekea sasa mwishoni mwa msimu ama mwishoni mwa ligi kuu ya Tanzania bara. Nini kifanyike ndani ya Simba?
Bado hatujachelewa. Kikubwa mimi naamini kabisa kama Mo amejitenga, yeye analia kwamba ndani ya Simba kuna watu hawahitaji yeye atengeneze transformation yake ikae vizuri. Lakini yeye Simba ikiingia robo finali, yeye anatoa bonus ya milioni 500. Yeye anajisogeza Simba, anakaa pembeni ikiwa iko kwenye mazingira kama haya. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi namuomba kwamba arudi. Ile ni timu yake na yule ni shabiki mwanachama wa Simba. Kwa hiyo tunamuomba arudi aiokoe Simba. Bila yeye sisi naamini kabisa tutaendelea kustruggle, tutapata shida kwa sababu yeye ndio mwekezaji. Naam.
Lakini wanadai kwamba kuna wawekezaji wengine wanakuja. Hilo wewe kwako kama shabiki wa Simba unalipokea?
Sisi hatuwatambui hao ambao wako pembeni, sisi hatuwatambui. Sisi tunamtambua Mo, yupo kitaratibu na sheria na wanachama ndio walimuweka pale. Kwa hiyo unaponiambia kwamba kuna wawekezaji wengine wapo nje, wana msaada gani na Simba? Light kama wana msaada, wajaribu kufanya process na wao waweze kukaa ndani ya uongozi wa Simba, tuendelee kuisongesha maisha ndani ya Simba.
Okay. Sasa mchezo wa kesho, kesho unacheza na Azam. Hilo unalizungumzia?
Kama nilivyoongea kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana. Unapocheza Simba na Azam, mechi inakuwa ni ngumu. Kila mtu anahitaji, kama msimamo ulivyo, kila mtu anahitaji nafasi ya pili ili kuweza kujihakikishia mwakani kuingia kuiwakilisha nchi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ninaamini yoyote atakayeamka vizuri anaweza kwenda kupata matokeo. To me mechi ya kesho naiweka 50-50 katika matokeo ya kesho.
Okay.
Naam.
Juzi tumeona mmeshinda kwenye gemu ya Muungano. Maana yake hayo hayawapi matokeo kwamba nyie mtaingia kwa kujiamini zaidi?
Mechi ya Muungano ambayo Simba alikwenda kumfunga Azam na kuwa champion ni tofauti kabisa na hii ligi. Kwa sababu ile Muungano naamini ilikuwa haipo, tournament ile ilikuwa haipo kwenye malengo ya klabu chochote vile katika Azam na Simba. Ile ilikuwa ni surprise. Kwa hiyo huwezi, na ndio maana hata wenzetu walishindwa kuingiza timu kwa sababu walikuwa na mashindano mengi sana ambayo yalikuwa yamewabana, ratiba zimebana. Kwa hiyo Yanga wao wana mashindano mengi, walishindwa kuipeleka timu. Waliandika barua kwamba hatuwezi kuingiza timu. Kwa hiyo wakaenda timu ambazo kwamba zipo loose, zinaweza kucheza. Wameenda Azam na Simba. Mwisho wa siku Simba amechukua kombe. Sio kipimo cha kusema mechi ya kesho Simba anaweza kushinda. Hicho ni kitu ambacho hakihitajiki. Ile ni Muungano, hii ni NBC. Na pia wanahitaji nafasi ya pili. Kwa hiyo mechi ni ngumu sana.
Lakini wachezaji waliocheza Muungano kwa upande wa Azam na upande wa Simba si ni wale wale?
Of course, ndio maana nakwambiaje, hata morali sasa hivi wewe uanzishe kombe lako ambalo halina tempa ya juu. Ina maana hata wachezaji wenyewe wanakuwa ile kombe limekuja kama surprise. Ilikuwa halina malengo kwa klabu chochote hapa Tanzania. Imekuja surprise kutimiza mambo ya kisiasa, yametimilika, baadhi ya wachezaji wamecheza chini. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kile cha Muungano kilichotokea siku ile sio kipimo cha kesho kitakacho kwenda kutokea.